Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Karibu tena katika siku nyingine na wakati mwingine wa mwendelezo wa kipindi chetu, kipindi ambacho kinakujia kwa udhamini wa Mnukwa Global Visa Consultant, ambao sio tu washauri wako lakini vilevile ni wasaidizi wako ikiwa katika siku za usoni unakusudia kuelekea nchi za ughaibuni, nchi kama za Canada, Uingereza, Marekani, nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na Australia. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba zilizoko chini ya tangazo kwa msaada, ushauri pamoja na maelekezo. Tukielekea katika uchambuzi wetu wa leo, bila shaka imepita siku moja toka Rais Donald Trump alipofanya kikao na katibu mkuu wa Umoja wa Kujihami wa NATO Mark Rutte. Kikao ambacho kilifuatiwa na mazungumzo na waandishi wa habari, lakini ni kikao ambacho kimetoa uelekeo mpya wa mahusiano baina ya nchi ya Ukraine, nchi ya Marekani pamoja na nchi wanachama wa NATO zinazopatikana katika bara la Ulaya. Moja katika yale ambayo yanaonekana ni mabadiliko makubwa ni msimamo aliokuwa nao Rais Donald Trump katika siku za nyuma. Inafahamika wazi toka ameingia Rais Donald Trump alikuwa haungi mkono sera ya kuendelea kusupply silaha katika nchi ya Ukraine. Na hata kiasi cha silaha kilichokuwa kinaingia Ukraine ilikuwa ni sehemu tu ya kukamilisha ratiba ya kile ambacho kilikuwa wamekubaliana baina nchi ya Ukraine na Marekani kipindi cha Rais Joe Biden. Lakini kwa sasa inaonekana itakuwa tofauti kidogo. Nchi ya Marekani imetangaza kwamba itaendelea kutoa silaha kuelekea katika nchi ya Ukraine, isipokuwa mfumo wa sasa hivi pia utakuwa ni mfumo wa tofauti. Kwa siku za mwanzo tulikuwa tunaona Marekani alikuwa akisupply silaha moja kwa moja kwenda katika nchi ya Ukraine, lakini kwa sasa silaha zitasambazwa katika nchi wanachama wa NATO zinazopatikana katika bara la Ulaya, ukizingatia kwamba si kila nchi ambayo ipo katika bara la Ulaya ni mwanachama wa NATO. Ziko nchi ambazo ni wanachama wa Umoja wa Ulaya lakini si wanachama wa NATO. Mfano mzuri ni nchi ya Ugiriki. Lakini kuna nchi ambazo vile vile si wanachama wa Umoja wa Ulaya lakini vile ni wanachama wa NATO, na mfano mzuri ni nchi ya Uturuki. Kwa hivyo kwa sasa utaratibu utakavyokuwa, Marekani itakuwa ikitoa silaha kuzipa baadhi ya nchi za NATO zilizoko katika bara la Ulaya, nchi ambazo zinasapoti harakati za nchi ya Ukraine. Na kisha baada ya hapo nchi husika zitasambaza au zitapeleka silaha hizo au sehemu ya silaha katika nchi ya Ukraine. Maanake mfumo ni kwamba silaha zikitoka Marekani zikiingia katika nchi za NATO ambazo ziko katika bara la Ulaya, nchi husika zitakachokifanya ni kutoa sehemu ya silaha zake kwenye reserve, na kisha silaha za kutoka Marekani zitakwenda kuchukua nafasi katika zile reserve zao, au silaha zinazotoka Marekani kidogo zitakwenda Ukraine pamoja na zile ambazo walikuwa nazo katika reserve zao. Lakini sasa hivi utaratibu hivyo utakuwa ni tofauti. Zamani gharama zote alikuwa anazibeba Marekani mwenyewe, lakini kwa sasa nchi za NATO ambazo zinapatikana katika bara la Ulaya zitalazimika kuilipa Marekani kwa kiasi cha silaha ambacho Marekani ina supply katika nchi husika. Hii inaonekana ni tekniki ambayo nchi za Ulaya imeamua kuitumia ili kuishawishi Marekani ionekane kwamba iko pamoja nao, lakini kiuhalisia Marekani kukubali kwake kunaonekana wazi ni kwa sababu ya maslahi ya kibiashara. Nchi za Ulaya zilijiona ziko pweke, zilijiona ziko peke yake baada ya Marekani kujiweka kando na mpango wa kuendelea kuisapoti nchi ya Ukraine. Na maafisa wa juu wa nchi ya Marekani ikiwemo Peter Hegseth ambaye ni waziri wa ulinzi amekuwa akikariri mara kwa mara kwamba msimamo wa Marekani ni hivi: hatuwezi kuendelea kusupply silaha katika nchi ya Ukraine, na wakati huo huo tunahitaji Ukraine na Urusi wafikie katika makubaliano ya amani. Kwa hiyo kwa hivi sasa, kwa sababu nchi za Ulaya zimekubali kununua silaha kutoka katika nchi ya Marekani, na ukizingatia kwamba sera za Rais Donald Trump zina focus zaidi katika swala la uchumi, bila shaka imekuwa ni karata muhimu ambayo nchi za NATO zinazopatikana katika bara la Ulaya zimeamua kuitumia kuishawishi Marekani walao ionekane iko pamoja na nchi za NATO zinazopatikana katika bara la Ulaya. Na ndio maana tunaona kwamba kuna matamko yamekuwa yakitoka kwa Rais Donald Trump. Ametoa siku 50 kuhakikisha kwamba makubaliano ya amani yanafikiwa baina ya Urusi na nchi ya Ukraine. Kinyume na hapo, ushuru unaweza kuongezwa kwa 100%. Lakini vile vile silaha, ukiachilia mbali Storm Shadow, ukiachilia mbali silaha kama za Tomahawk, vile vile zimekuwa zikizungumzwa kwamba zinawezekana vile vile zikawa supplied ili kuweza kushambulia katika mji kama wa St. Petersburg au katika mji wa Moscow. Kwa hiyo Actually, hiyo ni sehemu ya kwanza ya movement ambayo imekuwa ikiendelea tokea siku ya jana na ikitegemewa kwamba ndani ya siku kadhaa mbele mifumo kama ya Patriots takriban 17 zitakuwa supplied katika nchi ya Ukraine. Movement hii kila tukiitazama tunaona kwamba mwisho wa siku kufikia katika malengo inawezekana likawa ni jambo gumu, kwa kuzingatia kwamba nchi ya Urusi ni kama imeweza kucontrol sehemu kubwa ya anga ya nchi ya Ukraine, na silaha za nchi ya Urusi bado zimeonekana kwamba zina uwezo mkubwa wa kuleta madhara ndani ya nchi ya Ukraine. Kwa hiyo tunachokiona kwamba programu hii ya kusupply silaha inawezekana ikawa ni kuendelea kufanya extension, kuongeza muda wa mapigano, kwa kuzingatia kwamba nchi za Marekani, nchi za NATO baadhi zimekuwa zikikariri zikiashiria kwamba mwaka 2030 wanategemea kuna kitu kikubwa kitakuja kutokea baina ya nchi za NATO pamoja na nchi ya Urusi. Kwa hiyo inawezekana bado wanaamini kwamba kuna tactics au kuna delaying tactics, kuna njia ya kuchelewesha muda ili Urusi iwe exhausted, ichoke katika harakati zake mpaka kufikia 2030 waweze kufanya jambo ambalo inawezekana likapelekea kuleta madhara makubwa katika nchi ya Urusi. Pamoja na kwamba mpaka sasa hivi tunachokiona tunaona kwamba malengo hayo inawezekana yasifikiwe. Lakini kwa nini vile vile tunaona kwamba nchi za Umoja wa Ulaya au nchi za NATO zinazopatikana katika bara la Ulaya zimekuwa zikikariri sana kuendelea kuisupport nchi ya Ukraine? Kwa sababu nchi ya Ukraine kwanza kabisa kijiografia ndio geti la kuelekea upande wa mashariki. Siku zote watu wa upande wa magharibi walipokuwa wanajitahidi kuangusha dola za mashariki, sehemu muhimu ya kupita ni nchi ya Ukraine. Hiyo ni pointi ya kwanza. Lakini pointi ya pili, kuanguka kwa Ukraine katika mikono ya Urusi itakuwa ni ishara ya wazi ya kuanguka kwa Marekani na hata kuanguka kwa nchi za Ulaya. Itakuwa ni ishara ya wazi. Na tuna rekodi ya matukio ya namna hiyo. Mwaka 2008 wakati nchi ya Urusi inavamia katika nchi ya Georgia na kuigawanya Georgia katika sehemu za watu wanaotaka kujitenga au separatist tunasema, ikapatikana sehemu ya Abkhazia na sehemu ya South Ossetia. Ilikuwa ni ishara muhimu ya kuonyesha kwamba sasa Marekani kusimama kama superpower peke yake kumefikia mwishoni. Na hii ni kwa sababu nchi ya Georgia ilikuwa ikiamini kwamba itasaidiwa na Marekani. Lakini Urusi ilipoweza kuivamia Georgia na kisha ikatenga sehemu ya Abkhazia na South Ossetia, kulileta ishara ya wazi kabisa tokea kuanguka kwa Umoja wa Sovieti kwenye miaka 90, Marekani ilikuwa kama iko peke yake kwa takriban miaka kama 15 mpaka 16. Lakini kufikia mwaka 2008 kitendo cha Urusi kuivamia nchi ya Georgia na kugawanya sehemu za Abkhazia na South Ossetia kuliashiria wazi kwamba kwa sasa amekuja superpower mwingine, na ndio tumeona mwendelezo wake mpaka leo hapa tulipofika. Urusi amevamia nchi ya Ukraine. Kuvamia nchi ya Ukraine haikuwa tatizo kubwa, kwa sababu kwanza alichukua sehemu ya Crimea, hapakuwa na shida ya namna yoyote, na kisha sasa hivi akaingia katika sehemu ya Ukraine mainland, pamoja na kwamba ni eneo ambalo ana historia nalo, lakini kutokana na support ambazo zimekuwa zikitolewa na nchi ya Marekani na nchi za Ulaya Magharibi, kinachoashiriwa ni kwamba iwapo Urusi atafanikiwa kuchukua eneo ambalo anakusudia kulichukua katika sehemu ya Ukraine, tafsiri yake ni kwamba Ulaya nzima itakuwa imeshindwa na Marekani itakuwa imeshindwa, jambo ambalo litabadilisha mind ya watu katika ulimwengu, litabadilisha fikra ya watu katika ulimwengu kwamba Marekani hana uwezo wa kuzilinda nchi iwapo Urusi anapotaka kufanya jambo lake, kama ilivyotokea mwaka 2008. Lakini vile vile hata katika harakati za kiuchumi tunaona katika siku ambazo zimekuwa zikienda, tunaona miongoni mwa nchi ambazo uchumi wake umekuwa unakuwa kwa kiasi kikubwa ni nchi ya Urusi, pamoja na vikwazo vyote ambavyo imekuwa ikiwekewa. Uchumi wa Urusi unakuwa kwa takriban asilimia 4.7, jambo ambalo limekuwa likiendelea kuongeza confidence kwa nchi ambazo ziko nyuma ya bendera ya Urusi na bendera ya nchi ya China, na hasa nchi ambazo ni wanachama wa BRICS, kuonyesha kwamba kumbe kuna uwezekano wa kuwekewa vikwazo, lakini vile vile mkaendelea kusustain, mkaendelea kuishi. Kwa hiyo issue ya Ukraine ni miongoni mwa issue ambayo ni muhimu katika uhai wa nchi za Ulaya Magharibi, lakini vivyo ni muhimu kwa uhai kwa nchi ya Urusi na nchi ya Marekani. Kila mmoja anahitaji katika vita ya Ukraine aonekane amefikia katika malengo ili kuweza kumdhoofisha mwenzake, na ndio maana nchi za Ulaya zimekuwa zikifanya juhudi ya namna yote kuendelea kutoa support katika nchi ya Ukraine ili aibu hiyo isije ikawaangukia. Lakini vivyo kuna harakati nyingine tumeziona zikiendelea katika bahari ya Baltic na hasa katika kisiwa cha Bornholm. Bornholm, kisiwa ambacho actual kinapatikana kusini mwa nchi ya Denmark na kinamilikiwa na nchi ya Denmark, karibia kilomita kama 130 kutokea katika mji wa Copenhagen. Kisiwa hiki ni miongoni mwa visiwa ambavyo nchi ya Urusi viliwahi kuikabidhi nchi ya Denmark baada ya kuwa kiliwahi kudhibitiwa na nchi ya Ujerumani katika vita kuu ya pili ya dunia, na kisha Urusi wakaweza kuikomboa na wakaikabidhi nchi ya Denmark kwa maelekezo kwamba isiruhusiwe jeshi la nje ya Denmark kuja kukaa katika kisiwa hicho, kwa sababu ni kisiwa ambacho kina historia kusimama kama kisiwa cha kistratejia toka kipindi cha medieval era. Nikisema medieval era maana yake nakusudia toka kipindi ambacho Roman Empire au ile Empire ya Roma ilipoanguka, dola ya Rumi ilipoanguka takriban kwenye mwaka 476, kwa kipindi cha takriban miaka 1000 mpaka kufika mwaka 1500. Kipindi chote hiki cha medieval era maana yake ni kwamba kisiwa cha Bornholm ni miongoni mwa visiwa muhimu ambapo kwa sasa Denmark toka mwaka 2022 imekuwa ikiruhusu nchi za NATO ziweze kufanya mazoezi ya kijeshi katika eneo husika. Lakini vile vile kumeonekana kwamba kuna harakati nyingi za kipelelezi ambazo zimekuwa zikifanywa kwa kutumia ndege za kipelelezi, maana yake nazungumzia kama zile airborne warning and control system, zimekuwa zikifanya patrol katika sehemu ya Kaliningrad, sehemu ya nchi ya Urusi ambayo inapatikana baina ya nchi ya Poland na nchi ya Lithuania, ambayo nyuma kidogo kuna njia cha kuelekea katika nchi ya Belarus. Ni moja katika sehemu muhimu ya nchi ya Urusi ambayo inaweza ikatazama interest zake katika bahari ya Baltic. Sasa kinachoonekana mpaka sasa hivi, licha ya uchunguzi au upelelezi ambao umekuwa ukifanyika katika sehemu husika kwa ndege, baadhi ya ndege nilizozitaja kutoka sehemu kama za Ujerumani kupitia katika kisiwa cha Bornholm kuja katika sehemu ya Poland, zimekuwa zikitazama sana sehemu ya Kaliningrad. Lakini vile vile inaonekana kwamba hii matumizi ya kisiwa hiki maanake ni mpango wa nchi za NATO kutekeleza plan ambayo inajulikana kama Island Chain Strategy. Nikisema Island Chain Strategy ni namna gani visiwa vinaweza vikuunganishwa kutengeneza mfumo wa ulinzi dhidi ya nchi fulani. Kwa mfano, ukiangalia katika nchi ya Marekani, Marekani imetengeneza chain ya visiwa kuanzia katika sehemu ya ardhi kama ya Alaska kuja katika sehemu kama za Honolulu na kushuka mpaka katika sehemu za New Zealand. Maana yake kuna mifumo ya base. Ukija katika sehemu kama ya Japan, kuja sehemu kama ya Guam, kuja mpaka maeneo ya Indonesia, kuna base. Kuja kutoka sehemu ya Japan kwenda sehemu ya Korea Kusini, kwenda katika sehemu za Philippines kuna base. Maana yake hizi ni kama chain zimetengenezwa ili kuicirculate au kuzunguka nchi ya China. Pamoja na kwamba na China wenyewe walijaribu kutengeneza, lakini kutokea katika sehemu kama za Gwadar pale Pakistan kuja katika sehemu ya Sri Lanka, especially sehemu ya kusini, sehemu ya Hambantota. Lakini inaonekana chain ya China sio effective sana, sio zalishi sana, kwa kuzingatia kwamba sehemu ya chini ya kisiwa cha Diego Garcia bado ipo chini ya maanake inadhibitiwa kiutendaji na nchi ya Uingereza pamoja na nchi ya Marekani. Kwa maana chain ya China sio effective sana. Lakini huo ni mfano wa island chain strategy. Kwa hiyo inaonekana katika sehemu ya Baltic pia nchi za NATO zimejaribu kufanya kitu cha namna hiyo. Maana yake kutoka katika kisiwa cha Bornholm kuja katika kisiwa cha Gotland na kuelekea katika kisiwa cha Land. Maana yake ni kutengeneza kama chain. Vyote ni visiwa ambavyo vinatumika katika shughuli vile za kijeshi. Ni kutengeneza kama chain ya kuweza kudhibiti sio tu bahari ya Baltic, lakini vile vile kuweza kudhibiti sehemu ya Kaliningrad, kwa maana ya kwamba sehemu ya nyuma ni finyu, na ukizingatia kwamba Poland imekuwa ikipeleka wanajeshi wake wengi katika njia ndogo ambayo inaruhusu watu wa Gotland kuelekea katika sehemu kama za Belarus, lakini vile vile kwa sehemu ya mbele kupatikana kisiwa kama cha Gotland, kisiwa cha Bornholm na sehemu ya juu ya kisiwa cha Nyland. Maana yake ni kutengeneza tunasema island chain strategy. Hii ni movement ambayo pia NATO wamekuwa sasa hivi inaonekana wako active kwenye kuifanya, ukiachilia mbali pressure ambayo ya Marekani sasa hivi ambayo imeanza kuwa rise kwa sababu ya kuendelea kusupply silaha katika nchi ya Ukraine, lakini vile vile na ahadi ya kuongeza ushuru kwa 100% baada ya siku 50, lakini vile vile hii Island Chain Strategy ambayo imekuwa ikifanywa kazi katika bahari ya Baltic, lakini vile vile katika sehemu ya Caucasus pamekuwa kuna ushawishi wa Marekani umeongezeka kwenye kuzifanya nchi ya Armenia na Azerbaijan ziweze kuwa pamoja. Armenia na Azerbaijan ni nchi ambazo zilikuwa karibu zaidi na Urusi kiasili, lakini kwa siku za karibuni Azerbaijan imeingia katika mgogoro mkubwa na nchi ya Urusi. Ila katika nchi ya Armenia mgogoro wake hasa ulianzia mwaka 2020 pale ilipotokea mapigano baina ya Armenia na Azerbaijan kupigania eneo la Nagorno-Karabakh. Nchi ya Azerbaijan ilipofanikiwa kuchukua eneo la Nagorno-Karabakh kupitia suluhu ya nchi ya Urusi, hili jambo lilimkera sana waziri mkuu wa nchi ya Armenia Nikol Pashinyan, kwamba ukiangalia nchi ya Armenia na nchi ya Urusi zipo katika Collective Security Organization, ziko katika umoja wa kujihami wa nchi za kule mashariki. Sasa kitendo cha Armenia kushindwa na Azerbaijan bila Urusi kuingilia, hili ni jambo ambalo Armenia walikuwa hawajalielewa mpaka leo hii. Na ndio maana inaonekana kwamba hata Armenia ushawishi wake unaonekana kama unaelekea sasa hivi katika nchi za magharibi. Pamoja na kwamba kilichofanya zaidi muunganiko huu kwa ushawishi wa nchi ya Marekani hasa ni kupitia corridor inayojulikana kama Zangezur Corridor, ambayo actually inaunganisha kutoka katika sehemu ya Azerbaijan kwenda sehemu ya Armenia kwenda katika sehemu ya Uturuki. Na ukizingatia nchi kama ya Azerbaijan ni nchi ambayo ina utajiri mkubwa sana wa gesi, kwa sababu ukizingatia nchi kama ya Israel imekuwa ikipokea takriban 40% ya gesi katika matumizi yake kutoka katika nchi ya Azerbaijan. Kwa hiyo corridor hii maana yake actually ni corridor ya kibiashara ambayo kwa kiasi kikubwa itakuwa inakontroliwa na nchi ya Marekani. Lakini kitendo cha kuiunganisha nchi ya Azerbaijan na nchi ya Armenia kwa pamoja maana yake ni kuleta mushkeli kidogo katika ushawishi wa nchi ya Urusi katika eneo la Caucasus. Pamoja na kwamba mafanikio ya kupita katika bahari ya Caspian kuelekea katika nchi kama ya Turkmenistan yanaonekana bado imekuwa ni ndoto, pamoja na kwamba nchi za magharibi, moja katika plani yao kuidhoofisha zaidi nchi ya Urusi ilikuwa ni kuchukua gesi kutoka katika nchi za katikati mwa bara la Asia. Maana yake nazungumzia nchi kama Azerbaijan, nchi kama za Uzbekistan, Kazakhstan pamoja na Turkmenistan, kupita katika bahari ya Caspian kuelekea Azerbaijan kwenda Armenia na kuelekea katika Uturuki na kisha baadaye kuingia kusini mwa Ulaya au kuingia katika maeneo za nchi za Balkan. Jambo ambalo linaonekana kwamba limefeli kwa sababu ya msimamo wa Urusi kwamba hakuna project inaweza kufanyika katika bahari ya Caspian bila watu kukubaliana kwa pamoja. Lakini kitendo cha Marekani jana, Rais Donald Trump kuzungumzia swala la makubaliano baina ya Azerbaijan na Armenia, hii ni kuonyesha wazi kwamba Marekani amekuwa na interest na anajaribu kutengeneza ushawishi katika maeneo ya nchi hizo, pamoja na kwamba tunachokijua ni kwamba inawezekana kama ni ushawishi wa moja kwa moja usifaulu kwa kiwango kikubwa, kwa kuzingatia kwamba nchi ya Urusi mara nyingi imekuwa hairuhusu ushawishi katika baadhi ya nchi ambazo zinakaribiana au inakaribiana nazo kama nchi ya Azerbaijan au nchi ya Armenia kuingia moja kwa moja katika sphere of influence au katika sehemu ya ushawishi wa nchi za magharibi, kama ilivyotokea mwaka 2008 pale Urusi ilipoamua kuivamia nchi ya Georgia na kugawanya sehemu ya Abkhazia na South Ossetia. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna pressure ambayo nchi za magharibi imekuwa ikijaribu kuitengeneza zaidi na zaidi, pamoja na kwamba moja katika kauli ambazo zimezungumzwa na maafisa wa juu wa nchi ya Urusi Sergei Lavrov alipokuwa katika kikao cha Shanghai Cooperation Organization takriban siku ya jana, alizungumza kwamba tumeshawekewa vikwazo vingi, lakini kuongezeka kwa vikwazo vya namna yote ambavyo vitasababishwa na Marekani bila shaka tutavipokea na tutaendelea na kile ambacho tumekipanga. Hii ni kuonyesha kwamba msimamo ni ule ule, kwamba sehemu ya Ukraine ndiyo sehemu itakao determine, itakayotengeneza future ya Ulaya, aidha ianguke au ibaki kama ilivyo, au itatengeneza future ya Urusi, aidha ianguke au ibaki kama ilivyo. Bila shaka bado tuna muda wa kuendelea kuangalia harakati hizi kutoka katika pande zote mbili, tukitaraji kwamba katika siku zijazo inawezekana tukapata taswira iliyokuwa bora zaidi ya hii tuliyokuletea. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa. Nikuombe tu usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.